Na kuosha kanisa na kuosha kanisa na kuosha viti na kupanguza viti na unaenda. That is the love that God have created in you. Because hakuna mtu mwingine ataona kwamba hizi vitu zimechafuka kama si wewe utaona, maana ni kitu kilicho ndani mwako. Kuna mwingine ambaye mara nyingi kwa tunasema kwamba kuna watu ambao hawajulikani katika kanisa. Mtu akwenda kuosha ile choo mahali watu wanaenda kujisaidia. There is no one who will identify you. Na kuna mtu ataambiwa kuambia asante. But unaenda kuosha mahali ambapo watu wengine hawawezi kuosha. Wanajiona pale mahali ni pabaya. Na hapo mahali pabaya ndio wataenda. Lakini wewe Mungu amekupatia neema ya kuhakikisha kwamba pale mahali ni pazuri. That is the love that you have in you. So tuko tofauti vile Mungu ametuumba katika maumbile yetu. Kila mtu ako na mahali pake. Kila mtu ako na mahali ambapo Mungu amempangia kucheza, kutengeza. Hatuwezi kufanana. Haleluya. Hatuwezi. Hata katika familia zetu kuna wale watoto tu wa kuwakisha moto, kuna wale tu wengine wa kuwakisha moto, wa kuchochea tu, wa kuongea tu, wa kufanya nini, na kuna wale ambao ni wa kupoesha, na kuna wale ambao ni wa kiburi tu. Yaani tuko katika njia tofauti vile Mungu ametuumba. Maumbile yetu, wapendwa, it is not the same. And that's why in families we can do that we fight each and every time because we cannot understand each other. But if we can understand each other, we cannot fight. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. There is something great, something unique ambayo Mungu ameweka ndani mwako. And who God akiangalia akaona ndani ya Yohana the love that Yohana has. Pengine alikuwa ni mtu anavua samaki na angekuwa hapo kwa bahari, watu wanakuja anawapea samaki, anawapea samaki. Hata pengine kama ni kuuza, atauza bei ambayo sio kawaida, because this man ako na upendo ndani mwake, ako na upendo wa kipekee, ako na upendo wa ajabu. And this man is talking to us today. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hivi, pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi. Upendo sio kwamba unajipenda wewe mwenyewe. Upendo sio kwamba unapenda tu watu wengine na wengine, hapana. No. Yohana anasema pendaneni nyinyi kwa nyinyi kwanza. Nyinyi kwa nyinyi onyeshaneni upendo. Kaeni katika upendo. Muonyeshane upendo. Pendaneni nyinyi kwa nyinyi. This is the great love. Hallelujah. Yaani kama kuna kitu kingine ambacho unaweza fanya katika maisha yako ni kumpenda dada yako, kumpenda ndugu yako. Penda ndugu yako, penda ninyi nyinyi kwa nyinyi. Usitake mtu mwingine kuonyesha upendo, but wewe mpende. Biblia inasema penda hata adui yako, muombee adui yako. But here John is talking to us that let us love one another. Love one another. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Love one another. Hallelujah. Hili ndio neno mliolisikia tangu mwanzo, kwamba imetupasa tupendane sisi kwa sisi. Neno lile ambalo mlisikia pale mwanzo, kama vile nimewaambia tangu pale mwanzo wa Yohana, alikuwa ni mtu wa upendo. Kama vile tulivyosikia pale mwanzo, Mungu Baba anakosa kuona kiti cha enzi cha pekee, kiti kitakatifu, kiti cha dhahabu. Mungu hakukupenda, hakuona hicho kiti kama ni kitu cha dhamana kuliko yule mtu ambaye alikuwa katika dhambi. Aliona yule mtu wa dhambi kwanza, akaona yule mtu mbaya kwanza, na akatuma mwanawe wa pekee. Yohana chapter 3 verse 16. Haleluya. Mungu akaangalia upendo na akaona kwamba nikiendelea Wanaishi katika dhambi na ulimwengu watu wamepotea, nitakuwa ninafanya nini? Ni heri nikae peke yangu, lakini mwanangu aende katika ufalme ulimwengu, akapate kukomboa ulimwengu, akatoe dhambi, akufe, ateseke, asulubishwe. Upendo ni gharama. Watu wa Mungu, upendo ni gharama. Haleluya! Upendo ni gharama. Upendo ni gharama kubwa sana katika maisha yetu. Usisikie tu neno kusema kupenda kama vile unasikia tunapendana, hii upendo ingine hii. Hii upendo ingine inakuwa na unafiki. Unanipenda sasa, ukifika pale upendo umeisha. Lakini upendo wa Yesu Kristo ni gharama. Haleluya. Hebu imagine ukitaka kujua kwamba upendo wa Yesu Kristo ni gharama, every time tunakosa kwa Yesu, Yesu hajawahi tuacha. After umeokoka, umekosea Yesu mara ngapi? Baada ya kuokoka ni mara ngapi umemkosea Yesu? Na Yesu hajakuacha. Anasema turudi kwangu mwanangu, ninakupenda, ninakuheshimu. Yesu hajawahi kukuacha. The love that God has for you. Hallelujah. Can you see that? We have been sinning. Na ukitaka kujua kwamba ni gharama, kosea mwanadamu ndio utajua kumbe upendo huu ni kitu ambacho si kina maana. Ukikosa tu kidogo utapata bila mtu atakuhukumu. Lakini Biblia inasema kwamba let us carry the burden of our brothers, our sisters. Carry that burden through love. Show them love. Hallelujah. You carry the burden of your sister. You carry the burden of your brother. Show them the love that is in your heart. Amekosa ndio, lakini hautamuona kama amekosa. You pray for him. You pray for her. You carry the burden. You commit yourself. Hallelujah. Ukisoma Philippians chapter 2 kuanzia verse 4, verse 4 ikiteremka itakuonyesha maana upendo ni nini, mpendo kwa maisha yako. Wafilipi 2.
Amen. Kuanzia mstari wa 4. Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Ngojea hapo.
Amen.
Philippians chapter 2 verse 4 inasema nini? Mtu asijiangalie mwenyewe, bali angalie mambo ya mwingine. Hallelujah. If we can do that in this church, if we can do that in our families, if we can do that in marriages, you don't consider yourself to be perfect, but you look for your brother na unaangalia ile weakness ambayo iko ndani mwake, na unasema kwa sababu ya weakness iko ndani ya dada yangu, ndani ya ndugu yangu, nitasimama kwa maombi ili Bwana apate kuiondoa ndani mwake. Ninataka ashinde, sitaki ashindwe. Sitamsema, sitamuongea katika ile udhaifu alio nao, sitamkataa katika ile unyonge alio nao, bali nitasonga karibu na yeye nikimwelekeza mbele za Mungu, ili Mungu, kwa sababu ni wa neema, neema ya Bwana ishuke ndani mwake na dada yangu abadilike. But siwezi msukuma kando, siwezi mtenga kando, siwezi munena mabaya. Najua ni mubaya ndio, najua hafai ndio, but what I can do it is not that going against, but what I can do is to pray for my brother, pray for my sister, na Mungu neema yake ishuke ndani mwake na asimame tena. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Hapo inasema
Ambaye yeye mwanzo, mstari wa 5, iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Kuweni na nia hiyo hiyo ambayo ilikuwa ndani mwa Yesu Kristo. Wapendwa, nia gani ilikuwa ndani mwa Yesu Kristo? Love. Haleluya. Love. Upendo. Yesu alikuwa na upendo wa hali ya juu. Yesu, wapendwa, alikuwa na upendo wa hali ya juu. Biblia inatuambia hiyo nia iliyokuwa ndani mwa Kristo Yesu, nia hiyo ionekane ndani mwetu pia sisi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Je, hiyo nia iko ndani mwetu? Hiyo nia iko ndani mwetu? Haleluya. Hiyo nia, wapendwa, iko ndani mwetu kweli? Eh? Pastor Palmer anasema
Ombi letu hiyo nia iwe.
Ombi letu hiyo nia iwe, lakini haijafika. Ni tunajaribu kuomba vile Pastor Pamela anasema kwamba ni ombi letu kwamba ikuje na tuwe vile itufurahishe pia si tubebe hiyo mzigo. It is our prayer that Mungu anaweza kutupatia hiyo nia ikuwe ndani mwetu. Haleluya. Mchana wa leo wapendwa,
Mathayo 6 inasema hivi:
maisha ya Mkristo na yule mtu ambaye hajaokoka unaweza kukosa kuona tofauti, ni kwa sababu ya hali ambayo vile tunavyokaa.
na kuokoa ishara hadi kama Daudi na nguvu
Mwenye ameokoka ndiye ako na chuki kuliko hata yule ambaye hajaokoka. Mwenye ameokoka ndio yule tena anasengenya kuliko yule ambaye hajaokoka.
Basi
Mwenye amesengenya ndiye ako na madharau zaidi kuliko hata yule ambaye ameokoka,
ameweka amri ya kuwa kila kwa watu na
hajaokoka. Yaani mwenye ameokoka ndio utapata amekaa katika kikundi cha masengenyo, anasengenya dadake mwenye mko naye kanisani.
Hasira sasa juu ya huyo Mungu kwamba
Haleluya. Yaani anasengenya dada yake mwenye wanakaa naye kwa kiti kanisani. Next.
na nyumba zao
Akiachana tu naye kidogo anamwaga vumbi.
kwa kuwa hakuna mungu mwingine awezaye kuokoa
Haleluya. Anampiga vita mahali ambapo hayuko. Na wale ambao anawasengenya nao hawamjui Yesu Kristo, hawajaenda kanisani.
Kuja na yule
Na unashindwa hawa watu wataweza kubadilika kweli wampende Yesu Kristo?
alilo
Nia ya Bwana ilikuwa kwamba hata kama kuna udhaifu wa dada yangu ama ndugu yangu ama ndugu yangu yoyote yule, na ninajua kuna udhaifu ndani mwake, nitamfunika, nitamuombea.
hawezi
You see, kama wewe ni msomaji Biblia, ninaongea na watu ambao wanapenda kusoma Biblia mahali hapa. Kama wewe unapenda kusoma Biblia, then neno la Mungu kufariji moyo.
Na anapopangilia
Neno la Mungu linaleta utiifu ndani ya mioyo yetu.
makusudi yake
Neno la Mungu linaleta utakatifu.
Makusudi ya Mungu
Wakati shetani angekuja kwa mawazo na kuingia ndani na akatake kunena mabaya juu ya dada yako ama ndugu yako ama mtu yoyote yule, then the word of God will change your mind.
Anaweza chelewa.
And the Holy Spirit that is in you will lead you to pray for your sister instead ya kumuongea.
Na unajua kwa wakati mwingine, wakati mambo yanachelewa, mtu huwa na wasiwasi, na unapokuwa na wasiwasi unaogopa.
Biblia imesema pendaneni nyinyi kwa nyinyi.
Katika mipango ya Mungu, katika mipango, hilo ndilo litakayotendeka.
Haleluya. Sisi kwa sisi tupendane wenyewe kwanza, ndio watu wengine waone. Lakini kama tutachukiana, kama tutadharauliana, hebu imagine babu, umeenda umekaa mahali na unaenda kusengenya Jaki.
Kwamba Mungu ana utaratibu. Mungu ana utaratibu, na utaratibu wa Mungu, utaratibu wa Mungu.
Jaki you are, ama Jerusalem. Ama umekaa tu na watu kwa kikao na unaanza kusengenya, mko na Makilito, unaanza kusengenya Jaki, unakata Jaki, unakata ama Jerusalem, unamkata, unamkata, unamkata your own sister.
Amen. Haleluya. Mungu ana utaratibu katika mambo yake yote,
Alafu mama Clinton mwenye amesengenya naye Jaki anakutana na Jaki kwa barabara, anamuuliza, kweli huyu anakuwa brother sister yako
na ndiposa ameweka nywele kwa kichwa, akaweka music hapa na akaweka kope.
ama ni nini? Huyu si sister yako. Yale maneno anakuongea kama hauko, maneno anakuongea ni mabaya.
Sasa kuna utaratibu katika mambo ya Mungu,
Naam.
Ndiposa tunampata
Kati ya Mama Clinton na Pamela na Jackie, nani ako katika dhambi? Na mumeokoka.
Ambaye
Nani ako katika dhambi?
alikuwa ameweka kwamba jambo fulani lazima litendeke.
Haleluya.
Na katika
Wewe ambaye umeongea na yeye ambaye amesikia mko katika dhambi.
Yeye ndiye peke yake.
Maana ungemkemea mwambie hapana, hii kitu unafanya ni dhambi.
Aweze kuikamilisha.
Ungemkemea. Na tena ungetoka hapo kwenda kuripoti, unachochea.
Yanapitia katika
Umekosa kumkataza huyu, lakini unatoka hapo kwenda kuambia yule, unagonganisha na umeokoka.
Watu. Na wakati mwingine watu watumike.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ivan huyu kwao ni sijui ni Mumias huko. George huyu, George, Elijah huyu kwao ni Kisii huko. Kisii. Amen. Lakini wamekuja hapo wamepatanishwa na mwili wa Yesu Kristo, wamekuwa brothers in Christ.
Ayubu
Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu wamekuwa mandugu katika Bwana wetu Yesu Kristo, sio watu wa kuzaliwa. Watu wamekuwa ni watu wa mandugu katika Kristo. Na Elijah akipata nafasi ya kukalia Ivan na kumsengenya,
Kulipangua.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani Elijah amepata nafasi ya kusengenya Ivan kwa sababu ya hali ya Ivan. Sasa Elijah anatoka hapa anaenda kukaa na Karo, wanaongea Ivan. Elijah badala ya Karo kukemea Elijah na kumwambia Elijah, wewe unakosa, hata kama ndugu yetu ni mbaya, vile umekuja hapo ungesema tushikane mikono tufanye nini? Tumuombee.
Wasomi kama Mungu.
Lakini ukisikiza alafu unatoka hapo unaenda kwa Ivan, unamwambia Ivan, unajua Elijah alikuwa anakuongea hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe ni mchochezi, wewe ni wa kugonganisha,
Ishara na maajabu. Ndiye aliyeponya.
na nia ya Kristo Yesu haiko ndani mwako.
Mungu alilolipanga kwamba wewe hautaangamia,
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hata mahali pa kazi
magonjwa ya aina gani,
usiangalie mkubwa wako vile anafanya, na unaenda kuita mwenzako mnafanya naye kazi, unaweza kumwingiza maneno and you are saved.
Ite virusi ya aina gani, kwa maana yeye ndiye aliye Danieli katika nguvu za simba.
What picture? Unaonyesha ni picha gani?
Kwamba duniani humu kuna
Pale mahali pa kazi watu wanakuita pastor.
Nguvu ya kwanza.
Unajua siku hizi watu wakikuona tu ukipenda Mungu wanakuita pastor.
Msomi
Watu wakiona tu wewe unapenda maombi, ni wewe ni pastor. So pale kwa kazi wanakuita pastor wetu. Na pastor tena ndiye anaingiza vidole kwa macho ya washirika wale ambao wanafanya kazi. Anambia huyu mtu wetu huyu mkubwa ni mbaya sana. Huyu ni mbaya sana.
Ni nguvu ya
Haleluya. Na huyu ambao umemwambia naye anaenda kwa mkubwa kumwambia, unajua fulani anakuwa na anasema hivi na anatuambia hivi.
Nguvu ya
And people pale kwa kazi, they believe in you, they trust in you,
alilolipanga
wanakuheshimu kwa sababu ya ile kitu ambacho unafanya, na ile heshima inatoweka ni kwa sababu kwamba wewe ni mtu wa fitina.
Pia ndani ni kwamba lenye Mungu alianzisha ndani yangu atalitekeleza.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwamba
Mungu anakuangalia, naona vitina ambavyo vimekaa ndani mwako, then God disappear. The Bible says, let us love one another.
Ulilolianzisha ndani yangu
Katika udhaifu wake, katika hali yake, katika njia zake, ile hali ambayo pendwa aliyo ndani, tumpende vile alivyo na kumwombea ili Bwana amsimamishe.
Kwamba Mungu
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukianza kuongea wenzetu inatusaidia nini? Sikia mstari ambao unafuata unasema nini?
Ilikuwa ni kwamba yule
Msiwe kama Kaini aliyekuwa na yule,
ambaye alitoa amri kwamba
msiwe kama Kaini aliyekuwa wa yule mwovu akamuua ndugu yake.
Sana na Israeli, Italy na Israel.
Msiwe, yani God, Mungu anajaribu kutuonyesha moyo na matendo ya mtu ambaye amekubali kutumika na shetani.
ya Warumi ilikuwa Na mipango ya Mungu.
Na anatupatia mfano
Kwamba kuna
wa Kaini katika Biblia, na sote tunajua story ya Kaini na ndugu yake Abel.
na mtoto Ametoa unabii years before Yesu kwamba atazaliwa Bethlehemu.
What really happened? Sababu ya chuki. Haleluya. Kwa sababu ya chuki, Kaini anamuua ndugu yake.
Ambaye itakana azaliwe anaishi na
Kaini anachukia ndugu yake mpaka anamuua.
Na Mariamu wanaishi na itakana Yesu
Chuki ni mbaya, watu wa Mungu, chuki ni mbaya.
Na kwa sababu
Chuki ni kitu kibaya.
Hakuna anayeweza pangua. Jamaa mmoja ambaye
Chuki inaweza fanya ukonde.
Sisi akawa katika
Chuki, unaweza chukia mtu mpaka hata akiona mtu wewe mwenyewe ndio unaumia katika moyo, lakini yule ambaye unachukia hana hata ubaya na wewe hajui, but wewe unamchukia tu.
Tangazo Watu duniani humu wahesabiwe.
Chuki.
Nataka kujua.
Chuki huua,
Basi watu wakaanza kuambia
na moyo wowote ule ambao uko wazi kukubali chuki, moyo huo shetani hutumia sana.
Na Mariamu wakawa wametoka katika nchi ya Yuda.
Haleluya! Shetani atatumia moyo kama huo ili kuleta mitego, ili kuleta mawaa, kuleta vita, maana moyo wa chuki ni wa shetani.
Ilikuwa juu, kaunti ya juu, kaunti. Sasa wanaenda Yaani Mungu anasababisha Yusufu na Mariamu
Haleluya! If you can sit somewhere na unaanza kusengenya mwingine, hiyo moyo ni wa chuki, ni wa shetani. Wewe ni kama Kaini.
Haiwezi pangua na
But Yesu, Biblia inatuambia kwamba tujaribu kushinda moyo ule ambao ulikuwa ndani mwa Kaini.
nataka ujue Anaweza pangua.
Mioyo zetu silingane na yeye, mawazo yetu yasikuwe kama yake, maana alijifanya akawa na chuki na shetani akaingia ndani mwake kumtumikia.
Teremka. Anaenda Bethlehemu. Yeye anaenda kwa sababu amri imetoka kwa mfalme ambaye
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Shetani akaanza kufanya nini?
Na alipofika Bethlehemu, anasema alienda kwa nyumba zote akitafuta mahali ambapo anaweza pumzika.
Anamtumikia. Anamtumikia kuharibu. Hebu imagine,
Ukisoma
kuna njia zozote ambazo tunaweza kuua katika wapendwa, katika wokovu kama tumeokoka?
nyumba za wageni
Ni nini kile ambacho tunaweza fanya na tuue? Yes, there's some things ambazo tunaweza fanya in the church here.
Lengo lake alikuwa ameenda Bethlehemu kuhesabiwa, na hakuwa ameenda kwao ili akae.
Chuki. Chuki.
Alikuwa wageni,
Masengenyo yanaua. Kiburi kinaua.
anayefuata Iwe census, alafu arudi Nazareti, ni kwa sababu ni mji.
Madharau inaua. Biblia imesema tujichunge tusiwe kama Kaini.
So alipofika
Anytime unapata nafasi ya kuongea katika dada yako ambaye ameokoka ako kanisani, unamkalia kumwongea kabisa mpaka dada yake anadisappear katika kanisa.
Hakuna. Jamaa mmoja huko kwa mchezo tu akasema,
Anaenda, anatoka kanisani. Sema kanisa gani hii ya masengenyo tu?
Ng'ombe zinaishi
Hii ni kanisa gani? Mahali pale nataka niende nipate amani. But watu wananisengenya mpaka hata left right wananipiga tu vita. Nikienda huku huyu amenisengenya. Huyu amenisengenya. Ninasengenya mpaka hata vile nimevaa nguo. Wananisengenya mpaka kwa watoto wangu. Wanaongea mpaka hata kwa nyumba yangu. Wanakuja ushirika kwangu, lakini wakitoka kwa wameanza kuongea kwangu. These people, they don't have that love of God.
400 years inatimilika.
Instead of protecting me, they are fighting me.
Nataka nikuambie lenye Mungu amepanga hakuna anaweza
Nitaendelea kukaa kwa hiyo kanisa kweli? Hiyo kanisa itakuwa na upendo kweli?
Mahali ambapo
Tuko kama wale watu wa mama kuuza omena pale kwa barabara, pale kwa barabara na vibanda.
na hivyo ni vizuri Mungu kwa kuelewa
Yaani mtu akipita tu hivi wanaangalia, angalia vile amevaa, angalia vile amevaa. Mtu akipita, angalia vile amesonga nywele. Na mwenye amesema anaongelea kwa watu ambao amesonga nywele, ukimwambia tu ile leso yake amefunga kwa kichwa, unashangaa aliacha kwenda saluni lini. Lakini hapo na courage sana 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 ya kuongea kwa mtu ambaye amesonga nywele na amekaa pale.
So when you are the Lord against you,
So where is the difference? You are in the church na unasengenya.
Hakuna
Wewe na yule mama mna tofauti gani?
itakayoundwa, itakayotumwa, itakayo
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
So Mungu
Biblia inasema tuchunguze mioyo zetu na nafsi zetu, tusije tukawa kama nani? Kaini.
alikuwa tu ni kiongozi,
Maana shetani kutafuta sana mawazo na fikra zile ambazo ziko bure, na akijua kwamba moyo wako una gharama ya chuki, yani shetani atatumia wewe moyo kugandamiza mwingine, na anaweza toa kanisa libaki bure kukutumikia wewe tu, wewe kwa Masengenyo, wewe kwa vitina, wewe kwa chuki, shetani atakutumikia wewe kumaliza kanisa la Mungu.
akasema Kucheka na kutoka zako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mtu tu, Mungu asababishe mtu tu kwa mchezo mchezo tu afanye tu hesabu yako na ikuangukie wewe upoteze.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Shetani,
So katika unabii ambao unatimilika 400 years ni kwa sababu ya makusudi ya Mungu, makusudi ambayo Mungu alitekeleza. Ukisoma Danieli 12 inasema vizuri, na wakati na maarifa yataongezeka.
basi kwa nini alimuua? Ni kwa sababu matendo yake Kaini yalikuwa mabaya na ya ndugu yake yalikuwa ya haki.
Hivi vitu vyombo tunatumia ni maarifa ambayo yanaongezeka. So ni makusudi Mungu, maarifa yaongezeke.
Kwa nini Kaini anaua Abel? Biblia inasema matendo yake yalikuwa mabaya, lakini matendo ya ndugu yake yalikuwa matendo ambayo yanafurahisha Mwenyezi Mungu.
Teknolojia na digital inaendelea ni kwa sababu ya makusudi ya Mungu aliyo unabii 200 years ago.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hii makusudi ya Mungu lazima itekelezwe.
Nataka usikize hapa.
Kademaka jamaa wawili watatu walikuwa wanachunga
Nataka unisikize hapa. Anytime
na malaika akawatokea
mtu ambaye anampenda Mungu na amejitoa kumfanyia Mungu kazi.
kwamba kuna mtoto amezaliwa Bethlehemu, mtoto huyu kuwa mwokozi kwa
Haleluya. Anytime mtu ambaye anampenda Mungu na amejitoa kwa Mungu zaidi.
unabii unatimilika kwamba watu watakaoona Yesu ni watu wanyonge, sio watu wakubwa, sio watu waliojulikana, ni watu wadogo.
Narudia. Mtu yule ambaye ako committed kwa kazi ya Mungu, huyo mtu vita haziishi kwake.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akupe neema kwa udogo wako unabii
Vita haziishi kwake. Ukitaka kujua kwamba hiyo kitu ni kweli, amua tu kuja kwa hii kanisa, unakuja unatoa hizi vitambaa, unapanguza hii kanisa, unaosha hii kanisa, unapanguza vitu, unapanga nyumba ya Mungu, unafanya kila kitu.
asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto
I tell you, people will come against you.
Kwamba wote watapona katika nguvu za dunia hii.
They will come against you. Watakuchukia kwa sababu ya hiyo.
Zipo nyingi. Kuna nguvu ambazo nimewaambia ni nne: nguvu ya elimu, nguvu ya pesa, nguvu ya dini, nguvu ya Mungu.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu watakuchukia mpendo kwa sababu ya hiyo.
Mungu nguvu zingine zisiwe
Kuosha tu hii nyumba ya Mungu hii, kupanguza tu hivi vitambaa na kuviosha na kuviweka huru.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa.
Sema hivi,
Ile kitu ambacho unafanya kwa sababu ya Yesu Kristo, usitarajie watu kukupongeza.
watakao vipande vipande
Ukifanya kazi ya Mungu kwa uzuri na utiifu, watu watakupiga kwa sababu ya hiyo kazi.
wakiwa awezaye kuokoa namna hii,
Watu watakudharau kwa sababu ya hiyo kazi.
asababishe
Watu watakuita majina kwa sababu ya hiyo kazi.
yule anayeenda katika kusudi ya Mungu kuongolewa
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Do you know kwamba watu wengi si kwamba ni masikini, Pastor Pam, but kwa sababu nimejicommit kwa moyo wangu, kwa sababu ya kupenda Mungu, ninanunulia Mungu, nafanyia vitu kanisani, but watu wanaanza kugeuka, wanasema anajifanya, anajitendekeza, anajionyesha, ako navyo.
kusudi ya Mungu timilike kwako Mungu akuonekanie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu vipande vitatu
Watu wanaanza kukuongea, na mtu akisikia hiyo, mwenye alikuwa anafanyia Mungu kazi anarudi nyuma, na yeye pia anapoteza baraka zake.
Mungu asababishe
Wale walikuwa wanamsengenya pia wanapoteza baraka zake.
kusudi ya
Nao ni nani unastahili kusikia? Utasikia Mungu ama utasikia chenye watu wanakusema?
Mungu. Ni mpendwa mmoja ambaye ukimwangalia katika maisha yake makusudi ya Mungu
Nimesema hapa kila mtu asubuhi, kuna vile Mungu ameweka kitu ndani mwake cha kufanyia Mungu kazi, lakini kwa sababu ya sisi wenyewe hatujajijua na kujirudia, hiyo neema ambayo iko ndani mwako, unaweza tu kukaa kwa nyumba na useme ninataka kubariki Mungu wangu na kitu fulani, but wakati unaenda kwenda kununua hiyo kitu na unakumbuka fulani alifanya kitu fulani, wakasema anajifanya, pia mimi sifanyi.
juu, na mtu mmoja saba akiwa masikini, lakini
Now, ni nani amezuia baraka zake? Si ni wewe mwenyewe umejizuia, kwa sababu unaogopa wanadamu, muogope Mungu.
akaenda kuona vita ili kusudi ya nani? Ya Mungu.
Mwanadamu hata kubariki, mwanadamu hata kupenda, mwanadamu hata kupenda.
Pia akamuuliza kutoka wapi?
But John here is telling us to love one another.
Duniani. Mungu akamuuliza, umenionea mti wangu mtini?
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa.
Umenionea mti wangu,
Love your sister, love your brother.
umenionea mti wangu kupenda.
Love them the way they are.
Ayubu akasema sikuona, lakini tajiri kama wewe utamzingira na kumulinda.
Just love them without any condition. Love them. Hallelujah.
Na Mungu akamwambia nenda uone pale peke yake.
Bwana Yesu apewe sifa. Moyo wa Kaini ikiingia ndani mwetu inatumaliza.
Lakini kwa sababu makusudi ya Mungu ni lazima fulfill.
Mtu ananyauka tu. Mtu yani ukiingia
Haikufikiria kwa siku moja, ngamia 7,000 zikakufa.
kanisani unaona tu Pastor Victor na moyo wako Umechafuka tu, yani umeharibika tu, ni kama mama mwenye ako na mimba. Yani unataka kuenda kutapika huko nje kwa sababu umeona Pastor Victor.
Biblia inasema na Ayubu akasema,
Unakaa kidogo hapo unasema hata sijui nimekuja kanisani. Wacha tu niende kwa nyumba.
nataka tu mazuri kutoka kwa Mungu wala si mabaya.
Unaenda. Chuki, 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 chuki inafanya watu hawezi kukaa mahali pamoja, ni kuhamahama tu.
Kusudi ya Mungu timilika. Katika hali ya uchochole,
Unapojua hao watu wa kuhamahama leo kwa hapa, kesho mwezi ujao, na ni chuki. Anaenda akiona tu akiingia kwa nyumba mwingine aone huyo amekuwa na smartphone nzuri, na TV pale kwa wote ni mzuri, ni tena watoto wake anakula hivi kila saa ni kitunguu kitunguu, anaanza huyu amenichokesha na kukaanga, huyu amenichokesha na kufanya nini?
lakini kwa sababu ya makusudi
Yaani vitu ambavyo unaongea
kusudi ya Mungu hakuna anayeweza badilisha.
na unaona mtu anahama, ana mkokoteni imesimama hapo, kwa sababu hapo kwetu siku hizi kuhama huwezi hama na pick up, tunahamaa unatoka hapo unasonga pale.
Jina la Yesu, Mungu asibadilishe kusudi lake kupitia kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani shetani kuja
Sasa vitu vingine unabeba tu na mkono ukipeleka. Mtu unaishi tu kwa kuhama ukiharibu vitu kwa nyumba kwa sababu ya chuki.
yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ni hili,
Chuki.
alikuwa na makusudi akiwa hai, ambaye anabariki watu
Chuki itakuua. Chuki itamaliza watu. Love yourself as you love your brother and sisters.
juu ya watu, kwamba atawabariki watu baada ya marafiki zake watoto.
Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. You cannot say that you love me and you don't love yourself.
Sikiliza, sikiliza. Mungu akasema, kwa sababu nyinyi mmeongea vibaya kwa juu ya Ayubu,
You cannot go and tell me that you love me or you love God and you don't love your brother.
ng'ombe dume leta Ayubu awaombee. Bwana Yesu asifiwe. So kibali chochote kenye Mungu ameweka juu yako, ibilisi anaweza kuja katikati kukiharibu, lakini kwa sababu ya makusudi
Kama Yesu anasema penda adui yako, hapa kanisa nani mwenye hana adui? Unajua tunakuwa na wengine, watu wengine tunakuwa na baraka. Nani hana adui?
ya Mungu hayabadilishwi. Ni kwamba wewe utaendelea kubariki watu licha upungufu katikati.
Ha? Haleluya. Tuna adui kweli?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Adui wengi. Hao adui ni wazuri wa kufanya kufunga kwa Mungu.
Ndugu mmoja ambaye anaitwa Yona.
Bwana, tunawachukia. Mara yako ya mwisho kuombea adui yako ilikuwa lini? Haleluya. Yaani ile tu mtu Pastor Pambe amekukwaza tu, amekukwaza tu vizuri, amekukwaza tu vizuri. Wacha hii kukwaza, unasema kukwaza. Yaani unajua hii Biblia, unajua tu mtoto mtu huyu, Pastor Pambe, huyu abu wako huyu, abu wako huyu.
Yona
Unajua tu mtu amemshika hapa na amemkatakata na panga tu kabisa na amemtuka, yaani amemkata na amemkata tu vizuri vizuri tu na umempata bangu kwa barabara. Na unakuwa ni huyu, na kweli unamjua ni huyu.
You take
Unaweza tamani kumkula na meno.
So it was a big city.
Haleluya, msamaha itakuja baadaye.
Utamwaminia Yona, mpendwa wa ni nabii
Msamaha itakuja baadaye. Kwa mama msamaha itakuja nini? Baadaye.
Nineve
Lakini saa hiyo nitadili na wewe.
dhambi zao, na kwa sababu kusudi ya Mungu ishi,
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Nitadili na wewe vilivyo. Unaona tu huyu Winnie huyu na Fideli ndio huyu amekalia, Fideli ndio huyu hapa.
siendi.
Fideli wake huyu. Ukitaka saa hii Winnie akose kuimba hapa kwa hii kanisa, piga huyo Fideli goti.
Huyo ndio nabii aliambia Mungu, mimi siendi Nineve.
Na akatoka kaanza hata imba hapa.
Yake ni hakuenda.
Yaani ile neema amekuja nayo imetoweka. Upendo wa kuwekwa Fideli ni mwingi zaidi kuliko yule ambaye amempiga goti. Na Biblia inasema ombea adui yako.
So Yona alivyouza
Utamwombea na umekasirika. Maombi ya kukasirika inaenda kwa Mungu.
akaanza safari ya kwenda Tarshishi, yaani ameamua kupakua
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
yaani yeye mwenyewe tu akasema, mimi hii
Moyo wa Kaini kiingia ndani mwetu wapendwa, kanisa linaweza sambaratika.
watu siendi kanisani,
By the way, moyo wa Kaini haikujii kwa nguvu.
mimi sitaki.
Inaanza pole pole sana sana.
Ya Mungu nje.
Ndio usipojichungiza inaweza kuangusha.
So Yona
Inaanza na kitu kidogo, kitu kidogo, kitu kidogo. Yaani haitaki kitu kikubwa, kitu kidogo. Kaini anaingia kwa moyo wa mtu na kitu kidogo, na kitu kidogo. Hii kitu imekaa tu hapo kwa muda mrefu hii.
badilisha enea
Hii. Unajua Kaini anaweza ingia tu kwa mtu.
kwenye meli na chini kabisa, asimuona
Anaanza kusema, hichi kitu tulimalizia tu pesa hapa. Hata hii kitu hatuoni inatusaidia nini hapa. Tulitaka tu kufanya hivi, sikufanya nini.
kusudi ya Mungu.
Yaani shetani anaanza kuongelesha, inaanza kuongelesha kwa hii kitu hii.
Meli maji
Na unaona ni kweli, na unaona shetani anagoa kwa mawazo. Na unaanza kukaa mahali unaanza kufikiria unasema na ni kweli.
biashara, wakawa mizigo yao,
Na ni kweli. Na ni kweli. Unaitikia shetani, ni kweli, ni kweli. Alafu baadaye Unatoka hapo unaenda kwa Elijah unamwambia Elijah, sasa ile pesa tulinunua tukanunua hii kitu.
juu ya Wakaamua kurusha mizigo yao nje ya meli na ianguke ndani ya maji, lakini wakagundua bado tu mawimbi yanaendelea kurusha usafiri tu.
Sasa tungenunua kitu. Naona tungeweza hizi pesa. Na kwa sababu shetani ni mjanja, njia zake za udanganyifu, tena anaingiza pia hiyo kwa Elijah, pia Elijah anapata ufahamu, anasema na ni kweli, na ni kweli, na hapo umekuwa na point.
Baadaye wakatupa chini ya meli.
Ulikuwa wapi? Umekuwa umesema vitu zamani. Hii kitu hii, yani kitu kidogo.
Akamuuliza watu, na wewe unaona unalala usingizi na sisi tunataabika huku juu. Jamaa wakachanganyikiwa, wakasema mimi nilitoroka Mungu aishie.
Wakristo kitu kidogo ndio kinawamaliza. Haitaki kitu kubwa. Ka kitu kidogo.
Mungu
Na unaona shetani amekuvuruga kwa mawazo kabisa, umekatalia hiyo kitu. Jua si wewe unaongea.
Hawa jamaa tena wakaogopa chura.
Si wewe unaongea. Shetani anakuelekeza kuongea hayo.
Walipokuwa chura
Kwa hivyo ukitaka kushinda, shinda kwa sababu ya hiyo kitu dakika hiyo.
jamaa wakamwambia, unajua tunaogopa Mungu wako, fanya meli yetu iangamie.
Shinda, kemea. Kemea, kemea.
Akasema,
That huyu moyo wa Kaini umeingia ndani mwako.
nyinyi tupeni ndani ya maji mkufe,
Kwa sababu gani? Biblia inasema alikuwa na nini?
tena
Mabaya. Lakini ndugu yake alikuwa na mazuri. Na aliye na mabaya katika maisha yetu ni shetani.
Yona akamshika na akamshika
Malengo na makusudi ya shetani ni mabaya.
jamaa akiwa ndani ya
Bwana Yesu apewe sifa. Mfalme Yesu apewe sifa. Do you know kwa nini unachukia tu mtu ati kwa sababu ako na boyfriend mzuri, boyfriend mzuri.
Yona akasema
Wasichana ati boyfriend. Sasa boyfriend, boyfriend, sasa boyfriend, sasa boyfriend, sasa sisi ni Mungu alimpatia huyo, ati anamnunulia lotion, anampeleka saluni, anampatia, kanunulia ka dress, kakuweka, akampeleka kwa kiatu, akampatia kiatu. Sasa yani mwenye alikuwa rafiki yako unaanza kubuni system ya kumpaliza.
Mungu asababishe katika jina la Yesu. Yeyote aliyepanga makusudi
Tena unaenda kinyume, unaanza kumwambia mabaya ili wewe mtu.
Mungu atume mtu, atume gharika, pepo mpaka ajue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu.
Hiyo ni moyo gani? Haleluya.
Yesu asifiwe.
Yaani umetengeza maneno mazuri mazuri kama nyuki.
Bwana Yesu asifiwe. Akaanza
Unageuza sister yako, unaambia huyu boyfriend wako maneno pipi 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 pipi, huyu hata zamani alikuwa anakojoa kwa nguo, mama yake alikuwa hivi, ri, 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 na huyu pia anasikiza. Alafu anakuja anamwambia, unajua hata ile vitu namnunulia anasema hata vifai.
Biblia inasema alipomaliza
Sija, alafu nimeona kiatu amevaa mtu. Alafu naenda namwambia, si jana tu niliona mnunue kiatu.
kaa pale, wacha
Unajua mimi alisema kwa hiyo kiatu. Hatulienda kwa mtumba tunachukua kiatu pesa kidogo tunamnunulia. Umechoka na yeye. Hatumechoka na yeye.
inaangamia.
Alafu unarudi kuona mwambia
Akaanza kuombanisha Mungu,
boyfriend wako ni kama amekukasirikia. Hata hujasema asante, baba kununulia kiatu.
tutawamaliza.
Sasa unarudi tena kwa huyu unamwambia, so unaona hata text hajakuambia tu thanks. Pengine sema amejua simu yake ilikuwa imezima. Unaenda kumwambia hata tu thanks peke yake hujamwambia. Amekwambia hata bali. Na unaanza kuona ni ukweli. Reality iko karibu ndani. Kwa nini hajaniambia asante?
Ikakauka.
Sasa unaanza kuangalia moyo Kaini umeingia, umeleta uongo, udanganyifu, na njia ya shetani ni ya udanganyifu, tunaanza kufuata hiyo. Nao shida inaingia, unaanza kukaa, unasema
Tena ilifanya Nineve ikuwe mji.
huyu sasa chenye kimebaki ni kumovertake.
Sababisha katika jina la Yesu makusudi yatendeke maishani
Tamtoa na mimi niingie. Haleluya. Sasa umevaa ile kiatu wamekutumia, umevaa tu kiatu wamekutumia vizuri. Unasema unaenda kutembelea Peter, unaenda kwa nyumba ya Peter, unaenda kwa nyumba ya Peter.
Bwana.
Ukienda kuingia hivi, kwa sababu alisahau viatu zake, na unajua hizi viatu ni za sheria.
Lolote
Hizi viatu ni za sheria hizi. Hizi viatu za sheria. Na sheria ameshakubondea, amekuharibia. Sasa ukiingia pale, unaingia kwa Peter, ukiingia hivi unakutana na viatu za sheria. Mwenye unapata kwa nyumba amekaa, anakula ice, ice wamempatia ice, anaramba ice. Ni rafiki yako karibu.
Nikwambie, mipango ya Mungu ni kwamba mtu azaliwe, hata wafanyeje, hata waunde. Mungu alipanga ni lazima mtu azaliwe.
Haleluya.
So mipango anayopanga,
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
lakini mipango ya Mungu
Hey, moyo wa Kaini ukiingia unaharibu mambo mengi.
azaliwe.
I repeat this. Moyo wa Kaini unaweza kufanya ukufe.
Nimalizia nikisema Nebukadneza alipoenda kwenye simba, shimo la simba, akakuta Danieli hajakufa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Akasema wale wenye walimweka ndani, kujeni hapa na sisi tena tuwaweke ndani.
Mstari mwingine unasema hivi.
Tuone kama shetani italia.
Ndugu zangu, nyinyi
Biblia inaniambia
mstaajabu kama ulimwengu ukiwachukia.
kabla simba anararua
Sisi tunajua ya kwamba tumepita mauti kuingia uzimani.
na yale mabaya yampate.
Haleluya!
Yeyote aliyopanga makusudi,
Kwamba ndugu zangu, mstaajabu wakati ulimwengu unafanya nini? Unawachukia.
yeyote aliyokaa chini
Msishangae
akasema kuanzia hapa nataka
wakikuovertake, wakikunyang'anya, usishangae
hayo makusudi aliyopanga
ya kwamba yule mtu ambaye unafikiria ndiye angekusimamisha akikukataa, usishangae.
tena yeye aanguke venye alichora. Kama alipanga tena yeye alichora kaenda chini
Haleluya! Ulimwengu ukikukataa, usishangae, usiwe na mawazo mengine, usiwe na fikra zingine, usiwe na kuwa na kunong'oneka ndani ya moyo wako.
na yako sasa
What you can do, be strong and encourage yourself in the Lord.
hilo ndilo litakalotendeka. Alilolipanga ndani ya moyoni mwangu ndilo litakalotendeka
Be courageous, strong in the Lord.
katika maisha yangu ya masomo yangu ya kwenda litakalo ika.
Face that challenge by praying. By prayers, you shall overcome.
Bwana Yesu asifiwe.
You shall overcome.
Yesu asifiwe.
By prayers you shall overcome.
Tabarikiwa mashambani na nini na mjini, kwamba
Haleluya. Biblia inasema tumekwisha pita vita hiyo, tumekwisha pita hiyo.
shambani
Tunaona mambo ya ulimwengu juu ya ufalme ujao. Hatung'ang'ani tena na mambo ya duniani. Hayo mambo yataisha. Maana yote tunayong'ang'ana nayo ya ulimwengu huu yatatuingiza katika dhambi, yanatufanya tutoke karibu na Mungu wetu. Kwa hivyo tusing'ang'ane nayo tena.
sisi ni watu wa viwango vya juu.
Wakikuchukia, aidha wakukubali, aidha wakukatae, aidha wakukane, that is nothing to you.
Kichwa kia
What matters is you love Jesus and God loves you.
tokapo, nikiingia niko sawa, nikitoka niko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. That hiyo ndio kitu ambacho unastahili kujivuna nayo.
Kuna
Ndio kwamba unampenda Mungu na Mungu anakupenda.
Mungu kama alipanga lazima utainuliwa.
Hey, mengine itaisha. Haleluya.
Kama Mungu alipanga
Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni watu wakichukua huyu, tena Mungu ataleta mwingine.
kama Mungu alipanga utaenda mahali fulani, hilo ndilo Mungu alilolipanga.
Weka tu gangari. Weka tu na maombi. Simama katika imani.
Yesu asifiwe.
Endelea kumpenda Yesu.
Alilolipanga
Endelea kumtukuza Bwana. Mungu ataleta mwingine.
Nataka nimalizie nikisema hivi,
Haleluya.
nataka nimalizie nikisema
Watu wanaweza kukudunisha, watu wanaweza kukuongea, watu wanaweza kuita majina, watu wanaweza kukudharau, watu wanaweza kuona kwamba haufai, but wewe wapende.
Yesu alipozaliwa alikuwa kama wewe.
Penda hao watu. Penda vile walivyo.
Wachana na mimi.
Upendo wa Bwana usitoke ndani mwako na ukaanza kuiga mifano zao, ukakaa kama wao.
Chombo kizaliwa kama wewe.
Wapende. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Penda hawa watu.
Sasa kinachokuwa ni tofauti ni kwamba wewe hauangalia Mungu, unaangalia watu,
Penda hawa watu vile walivyo, wapende. Ukiongea ongea kwa utiifu na unyenyekevu kama vile Kristo alivyo ndani mwako.
wanasemaje?
Yeye anapokuongelesha kwa utiifu, Roho wa Mungu hujifunua ndani mwako, na anapokuongelesha mpendwa, Roho anaongea kwa utiifu na unyenyekevu. Pia wewe ongea hivyo, usiongee tu pa pa mpaka watu wanashangaa na huyu ameokoka.
Mungu anasema maisha yako, kwa sababu Yesu alizaliwa kama wewe,
Haleluya. Umenifikisha mtungi wangu wa maji leo. Sikuwa na maji, maji imepotea wiki mbili ndio.
Mungu umepata
Sawa, chota kimalizo niachie. Hata kama atakujibu vibaya, mwambie Yesu anakupenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus loves you.
Makusudi ya Mungu ni wewe usome, kusudi ya Mungu ni wewe uinue, makusudi ya wewe makusudi ya Mungu ni pesa, makusudi ya Mungu akili makusudi ya Mungu tusitembee bila Bwana Yesu asifiwe.
Why should you fight with people kwa mifereji? Why should you fight kwa vijiji? Wanakupatia sifa gani? Image gani unapokea mbele za watu? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Kila
Kuna vitu zingine wapendwa, mahali tumefikia katika wokovu ni kuziona na kuziombea, lakini tufunge vinywa vyetu. Hatumeona kakosa kadogo, nataka kwenda kuuliza. Unauliza nini? Unainua mambo mengi yenye haitafaa. Ungenyamaza hata watu wangekujua. Lakini sasa kutoka hapo tunaenda kuuliza. Ati nilisikia wamenisengenya, tena naenda kuuliza. Kwa nini mlikuwa mnanisengenya? Unainua mambo mengi. Kukusengenya kwa nani wa kwanza kukusengenya? Na kusengenya haitaisha, bado watakusengenya hata ukiuliza. Haleluya. Upendo wa Yesu ukiwa ndani mwetu, kuna vitu vingine tuna avoid.
Upendo wa Yesu ukiwa ndani mwetu, kuna vitu zingine tunashinda.
Yawezekana.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hatutakuwa tu watu kung'ang'ana na vitu ambavyo havifai.
Alipo Bwana,
Let us show that love, that great love of God that is in us, in the world.
alipo Yesu, alipo Yesu,
Amen. Haleluya. Na upendo kama huo ukikolea ndani ya nyumba ya Bwana, ndani ya kanisa la Bwana, hatutaona mivurugano, hatutaona chuki, kanisa litanawiri. Maana watu wakiingia katika kanisa, mtu alikuwa kanisani amefurahia, ndani ya moyo wake ako na amani.
Mwambie tu Mungu
Lakini mtu anatoka huko nyumbani anasema acha nikimbie kanisani pale nipate amani. Kanisa sasa linamponda, inamwekelea mizigo mpaka alitoka pale sasa sema hata sasa sitaenda kanisa.
jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kaini ametufanya nini? Ametutawala. Ametuteka nyara. Kaini amechukua nafasi katika mioyo zetu. Kaini amechukua nafasi katika fikra zetu. Kaini, unachukia tu dada yako hapa na mtu, wewe unatoka huko Ukambani, huko Ukambani. Mwingine anatoka huko Shinyalu, huko mbali, huko mbali. Hata hujui mtakutania wapi. Wewe unakuja kumchukia hapo kwa kanisa. Unamchukia wa nini? Hata kama ni kukosea, tumsamehe. Na muende mbele kwa sababu ya Yesu Kristo aliyowaita, aliyopatanisha mahali hapa. Si msameheane yaishe. Unatembea tu umechukia mtu kwa moyo, hata ukimsalimia utamsalimia na kidole hapo. Hapo, hapo. Na tuko kanisani tumeogopa. Hata ile hali ya kupeleka shafu hizi unalazimishwa tu. Unaona tu itakuuma siku moja, wewe hujui vile inaweza kukuuma. Mtu amekuletea shafu hizi hii ya unaweka hapa, mwingine anakuwekea na mwingine tena anageuza anakuwekea. Huyu mtu unawekea shafu, anakuja anakuambia siku moja nitakuuma, lakini hujui vile nakufikiria. Moyo wangu hakupendi wewe na unaletea shafu, nitakuuma siku moja. Watu wa Mungu, watu wa Mungu, upendo wa Yesu Kristo ndani mwetu upo. Uko wapi upendo? Where is the love? Hallelujah. Where is that love? Ati dada yako anatembea na nguo moja tu, nguo moja tu, ana kazi, na baadaye kumwalika kwako mkae tu kwa uzuri na kwa furaha. Wewe ndio unamsengenya na unaona vile hali anapitia na mnatoka kanisa moja, mnakaa naye kanisani moja, mnaenda mnashiriki pamoja, unaomba Mungu gani mwenye uwezo ku accommodate your sister in your own house na kula kunywe, ukitarajia kwamba Mungu ataingilia kati na afungue milango hata pia kuwe katika vile nyumba zenu. What type of God you love? Huyu ni Mungu gani unaserve? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ni Mungu gani huyu ambaye wapendwa watu wa Mungu tunampenda? Kama madada zetu wenyewe ambao tuko nao karibu, mandugu zetu hatuwezi kuwapenda, tumewachukia. Ni Mungu gani? Unachukia mama, unachukia mpaka hata mtoto. Mtoto pia unachukia. Na hata ukipita hapo unapumua ni kama ile baluni ambayo na kupasuka. Huyu mtoto umemwingiza maneno ya nini? Ametokea wapi? Surely aka katoto kametokea wapi? Unakaingiza unakachukia kwa sababu ya mama yake. Ati mlipitana, ati ulisikia amekusengenya. Kama ulisikia amekusengenya kwa upendo wa Yesu Kristo, si uende tu kae na dada yako msuluhishe hayo maneno. Mbona unaingiza watoto ndani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana anasema pendaneni nyinyi kwa nyinyi, sisi kwa sisi tupendane. Ukiwa mwanafunzi katika shule na unaona mwenzako pengine hana kitabu, pengine mwenzako hana kalamu, pengine mwenzako hayuko hali mzuri, na uko na kalamu mzuri, uko na kalamu mingi, peana mwenzako, msaidie.
Hiyo pia ni upendo, unaanza hapo, unaanza kugharamika mapema. You show that love. Go and tell your parents. Niko na dada yangu kwa shule, lakini ile hali anapitia ndani sio mzuri. Nimeona ile kiatu anavaa, nimeona uniform yake vile imechakaa. Ninaweza fanya nini? Na mimi sina uwezo mama, sina uwezo baba. Si nichukue skati yangu moja nimpatie, nichukue kiatu yangu moja nimpatie. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yeah, that's the love ambayo Yohana anaongelea. Love one another. Love one another. Tupendane sisi kwa sisi. Haleluya. Tusiwe na chuki ndani mwetu. Tusiwe na masengenyo ndani mwetu. Tusiwe na kudharauliana sisi wenyewe. Tupendane sisi kwa sisi, maana sisi ndio watoto wa ufalme wa Mwenyezi Mungu. Haleluya. Sisi ndio watoto wa ufalme wa Mungu. Hatusipopendana na tukae katika upendo, yani ile kitu ambacho tunafanya haifurahishi. Let us love one another. Haleluya. Haleluya. Moyo wako lazima ufunguke ndani ya mawazo yako, ndani ya fikra zako, ndani ya matendo yako. Vitu ambazo unazofanya ziwe ni vitu ambazo Mungu akiangalia anafurahia mahali amekaa. Iwe ni vitu ambazo Mungu akiangalia anafurahia akicheka katika kiti chake cha enzi. Iwe ni vitu ambazo yani inaleta tabasamu kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa mwanadamu. Vitu ambazo tunafanya watu wa Mungu, let us iwe ni kama manukato ya kuvutia mtu mwingine na kumleta kwa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tupendane sisi, tupendane sisi, tupendane sisi, tupendane sisi. Simu ukiinua juu kipigia mwingine, mwambie kanisa vile nimekuwa. Usimwambie makusudi na mabaya kanisa. Telling him about Jesus. Talk about Jesus. We are not here to fight. Tusimame kwa miguu zetu.